Ni kikao cha baraza la wafanyabiashara mkoa wa Mwanza. Kikao hiki leo kimewakutanisha wafanyabiashara mbalimbali ili kujadili changamoto ambazo zinawakabili wafanyabiashara hawa. Kikao hiki leo kimeongozwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel, ambaye pamoja na mambo mengine amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri katika mkoa huu wa Mwanza kuacha vitendo vya urasimu kwa wafanyabiashara. Kumekuwepo na kwamba baadhi ya wakurugenzi wamekuwa wakigawa maeneo kwa upendeleo kwa wafanyabiashara, lakini pia wakitanguliza vitendo vya rushwa.
Mwekezaji aje na mtaji wake kutoka benki na mashine azalishe, wewe uanze kukusanya kidogo service levy yako, kwa sababu mwekezaji mpaka apate mtaji ni gharama kubwa. Sasa aje achukue mtaji kutafuta ardhi, akutane na afisa ardhi, ampeleke porini, ampige cha juu, amvuruge, wenda mwekezaji mwingine asikae. Kwa hiyo kuna wawekezaji tumewapoteza mno. Kwa mimi nataka tubadilishe maarifa, uwezo wetu wa kukaa na mwekezaji, kwa sababu mwekezaji akija ndio mapinduzi ya viwanda yanafanyika. Lakini sisi ambao tunasimamia maeneo yetu tukamate ardhi, tuwape wale wawekezi, tutakusanya hela vizuri tu bila changamoto yoyote. Mwekezaji tumuondolee mzigo, ili jambo linawezekana. Kwa hiyo nitoe wito tu kuanzia hapo, angalau ili tujenge vizuri sana msingi wetu wa kuhakikisha kwamba Mwanza tunaitendea haki. Na mnafahamu Mwanza inapitika kwenye anga. Uwanja wetu wa ndege huu una hadhi kubwa, na maboresho yanayoendelea pale ni uwanja uliokidhi vigezo vya kimataifa. Tunatarajia ni jambo ambalo alileti afya, wachumi mlioko hapa mtatusaidia, ni mizigo mingapi inaondoka Mwanza kwenda nje na mingapi inatoka nje inaingia Mwanza.
Sisi kama wafanyabiashara ni kweli tulishalichukulia hatua sana ili swala la service levy, na tulianzia kwanza mwaka 2013, nakumbuka ndipo hoja ilipoibuka na tuliitoa, na mwaka 2019 vile vile kwenye baraza la mkoa tuliitoa. Kitu ambacho mimi ninachokiona ni uelewa wa namna ya kutafsiri sheria ndio tatizo linalojitokeza. Sheria inasema kwamba service levy itatozwa isiyozidi 0.3%, 0.3%. Sasa halmashauri zingine zinasema sheria inasema service levy itatozwa 0.3%. Halmashauri zile ambazo zimeitafsiri sahihi kwamba isiyozidi ni kama EWURA inavyosema bei elekezi ya petroli itakuwa shilingi 2577. Mimi nikiwa na kituo cha petroli nikaamua kuuza 2550, EWURA haiwezi kukulalamikia kwa sababu bado uko ndani ya ile bei elekezi. Kwa sababu sheria inasema isizidi. Ndio maana mikoa mingine kama Iringa, Mbeya walichokifanya wamekaa wenyewe wakasema kwa sababu 0.3% inawaumiza wafanyabiashara, basi tupunguze. Kuna mkoa inalipa 0.1%, kuna mkoa inalipa 0.2% kulingana na walivyokaa halmashauri pamoja na wafanyabiashara wakaibadilisha, kwa sababu hilo halihitaji kwenda bungeni wala hilo halihitaji kwenda kwenye baraza la taifa kwenda kujadiliwa, kwa sababu sheria ilikwisha tolewa. Kwa hiyo sisi tunachokiomba kwenye baraza hili la mkoa ni kwamba liambie halmashauri ya wilaya zetu zikae na wafanyabiashara wakubaliane kwamba kweli 0.3% niko juu, kwa hiyo tupunguze, tuweke kiasi gani ambacho hayo maamuzi yako ndani ya halmashauri zetu na hayahitaji kwenda kwenye ngazi ya juu.
Upatikanaji kwa mfano wa stempu ambazo zinapatikana makao makuu ya ofisi, kwa mfano TRA kutokea Dar es Salaam au Dodoma au sehemu nyingine. Sisi kama mamlaka ya mawasiliano, kama nilivyosema, mawasiliano yapo na yanapatikana, na wenzetu wa TRA kama serikali moja tunajua kabisa wanatumia teknolojia. Nafikiri wale wahusika ambao wanahusika na hili swala lililozungumzwa katika kikao hiki watakuwa wamelichukua, na kikubwa zaidi kama wamelichukua, maana yake wataenda kulifanyia kazi.